Hongera sana mama.
Asante sana.
Naomba uniambie kuhusiana na furaha ulionayo pia kupitia kwa mtoto wako. Leo ametangazwa kuwa mshindi ambaye pia ameondoka na kitita cha shilingi milioni 20.
Sitamani kucheka na pani kulia. Kulia kwangu sio nalia kwa kuugua, nalia kwa kufurahi. Kwa sababu Mungu amefanya kitu cha tofauti kwenye maisha yangu. Asagwile ni mwanangu yatima upande wa baba. Upande wa mama ni mimi nipo. Baba yake alifariki alicha mdogo sana na miaka 3. Atisi nimehangaika naye, lakini kamwona alikuwa na kipawa cha sanaa. Nikamsupport.
Okay.
Yeah. Mwaka 2018 alikuwa mshindi wa pili akiwa ameshinda na Sarafina. Nilikuja lakini nikamwambia Mungu, unachokifanya kwa mwanangu nashukuru. Kwa sababu kwenye maisha mwache Mungu afanye. Kwa mantiki hiyo, hata juzi wakati wamemuita akaniambia, mama, nimeambia nirudi tena. Nikamwambia mwanangu nenda. Riziki ni mdudu. Mwenyezi Mungu anachokifanya anashirikiana na wewe. Nikamruhusu.
Okay.
Kwa hiyo mpaka nafanya vitu vyote vinatokea. Hatua ya mwisho jana akaniambia, mama, naingia fainali. Nikamwambia mwanangu utashinda. Mimi ni mwinjilisti. Mimi ni mtumishi wa Mungu. Mimi ni mwimbaji wa kwaya, mwenyekiti wa kwaya, katibu wa kina mama. Nikamwambia mwanangu, Roho Mtakatifu ananiambia utashinda. Nenda. Ila amtegemea mwanadamu amelaniwa. Kasimame wewe na Mungu tu. Usiniamini mimi, usimwamini mtu mwingine, bali ni Mungu aliye hai. Mwite Roho Mtakatifu asimame na wewe.
Okay.
Akanambia mama, kweli? Nikamwambia nenda, let's go. Nenda mwanangu. Utakuja? Nikamwambia nitakuja. Leo nikamwambia sina nauli, sababu juzi nilikuwa Lilongwe, nilikuwa Malawi huko. Nimerudi na kama siku 3 vile. Akaniambia mama utakuja? Nikamwambia nauli sina. Kanitumia 20,000 asubuhi. Nikamwambia okay, nitakuja na kaka yake. Kaka yake yule pale, ndo kaka wa kwanza huyu hapa. Mdogo wake wa mwisho yule pale. Na watoto wao basi wanaume watupu.
Watatu. Na wote pia wanaimba au?
Hawa wanaimba kuliko huyu anayeimba kapela huyo. Ni mwimbaji kufa Mwenyezi Mungu. Mimi mwenyewe naimba sio kawaida mwanangu. Asagwile amerithi kuimba kwangu.
Sawa sawa.
Sema mimi sijataka hayo mambo, ila mimi ni mwigizaji, niko underground, ni MC underground, naitwa MC Kichefuchefu.
Hongera sana.
Asante sana.
Okay, labda pengine unatamani mwanao kiasi cha pesa ambacho pia amekipata leo, ungependa zaidi akitumie kwenye nafasi gani? Upande huo huo wa muziki ama upande upi?
Natamani ajiendeleze kwenye fani yake, lakini pia ana mke na mtoto. Ila natamani kwanza, natamani ajiendeleze. Natamani muziki umkolee, kwa sababu kipawa ni Mwenyezi Mungu amekitoa. Kwa naomba hii kipawa akiendeleze, kimsaidie, iwe ni nguvu ya maisha yake baadaye.
Okay. Unashauri nini familia ambazo pengine labda wakati mwingine huwa wanawakataza watoto wao kuingia kwenye masuala ya sanaa, lakini pia leo wewe mzazi na umeweza kufika hapa, umeshuhudia mtoto wako anaondoka na kiasi hiki cha pesa kama mshindi wa BSS?
Mimi nawashauri wazazi wenzangu wakae na watoto, wawasome idea zao, wasiwakatae kwenye idea, wawasikilize vizuri na wawasome psychology. Kwa sababu mtoto unavyokaa naye, hata kama mzao mwenyewe, angalia kile kitu ambacho anafanana nacho, muendeleze, msukume, inawezekana kesho ikawa kwake ni akiba.
Asante sana mamangu.
Asante sana.